Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho bwana kinaendelea kati ya Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Maoni ya watu bado ni mengi sana. Huyu akaja akasema kwamba ulivyoangalia hii video mara mbili, kwamba mara mbili mbili na kucomment kama mimi nilivyoshangazwa, gonga like hapa. Maana anasema kwamba maana Zari Boss Lady kiukweli ni zaidi ya kiboko. Huyu akaja akasema pia kwamba naona kama naota jamani. Huyu akaja akasema mimi ndo nimeogopa zaidi kwa sababu kwamba tena wana moyo aisee, du sema nini? Kwa sababu ya hela tu. Yakaja akasema Fantana yuko wapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba Fantana anahusika vipi na hili? Yakaja akasema nimejiuliza mwenyewe. Anasema kwamba wala hata usijibu swali langu. Yakaja akasema pia kwamba Simba is in pain. Zari Boss Lady, mume wa Zari Boss Lady anaonekana hayuko so comfortable. Yakaja akasema pia kwamba kiukweli hii game ni hatari. Anasema mtu mmoja hapa lazima ataenda kuumia. Unaona bwana, so hapa anasema hii game ni hatari. Ni wanacheza game moja ya hatari mno. Hapo mtu mmoja lazima ataumia. Na mimi nafikiria kwamba yani kila mmoja kweli yuko comfortable hapo na mwenzake, au kuna mtu ambaye hata moyo wake unauma, au kuna mtu ambaye moyo wake unaumia, sijui. Lakini mwingine pia akaja akasema shetani na mama mkwe wake wanalia. Anasema kwamba hii inaweza ikatokea pale ambapo kila mmoja ni tajiri, alafu kila mmoja ameamua kufuata hisia zake. Unaona bwana kwamba hii inaweza ikatokea pale ambapo watu wote kwanza ni matajiri, yani Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz Madon matajiri, pesa ipo. Lakini pia hii inatokea pale ambapo kila mmoja ameamua kufuata hisia zake. Yakaja akasema pia kwamba I'm so happy for them. Anasema kwamba being at peace ni kitu kizuri sana. Tunatakiwa kuishi katika maisha ya furaha na amani, kwa sababu maisha ni mafupi sana. Yakaja akasema sitaki kuamini ila nyie. Anasema kwamba wanaume mtaeuka. Ona Diamond Platnumz ametulia, wapi Zuchu hana hata kwamba wapi Zuchu hana hata T moja. Wakiamua kutulia wanatulia tu. Anasema kwamba ila Zari Boss Lady mama yao. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba respect. Huyu anaitwa Madam Boss. Huyu akaja akasema kwamba maturity of the highest level. Huyu akaja akasema kwamba du, Zari Boss Lady kawagonga vihelehele watu leo. Zari Boss Lady kawagonga vihelehele watu leo. Okay. Yakaja akasema kwamba I swear hii ni maturity ya highest level. Anasema wo, ila mimi siwezi haki tena. Yakaja akasema hata mimi kiukweli siwezi. Yakaja akasema bora wewe umeamua useme ukweli. Yakaja akasema Dela wangu anasema kwamba mtanikuta niko Muhimbili. Bwana, so hapa anasema yeye hii bwana haiwezi, la sivyo atamkuta yupo Muhimbili. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hii inatokea pale ambapo mnakuwa wote ni matajiri. Anasema kwamba laiti kama ingelikuwa ni kapo za kimasikini, anasema hii isingeweza kutokea. Anasema kwamba lakini kitu kizuri ni kwamba wanapendana na wako busy na maisha yao na biashara zao. Anasema hakuna swala la wivu kati yao. Mwingine pia akaja akasema wambea tumeumbuka, mbona ghafla jamani. Yakaja akasema kabisa nimeshangaa sana isee du. Mwingine pia akaja akasema he, niamsheni jamani nisije kukojoa kitandani. Anasema kwamba mmeamua kufunga mwaka vizuri. Yakaja akasema Zari kiukweli ni maana halisi ya beauty with brain. Nakupenda sana bure Mama T. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje hii jamani, hii jamani ingelitokea kwangu ningevunja mbavu mtu mmoja. Hapo maana yake ni kwa wale ambao unakuta wanaachana lakini bado wanapendana, hii itakuwa ni kazi.
Lakini kwa wale ambao watu wameachana alafu kibingwa kabisa, kila mmoja yuko na maisha yake, sidhani kama inaweza kuwa kazi. Pia akaja akasema kuna wakaka wanatuambia tuwe kama Zari Boss Lady, naombeni mtutofautisha na Zari, hii mioyo hatuna, hiyo mioyo hatuna tafadhali. Anasema tusubirini tuwe na hela. Yakaja akasema hatari sana ise. Yakaja akasema kwamba Mama T nimpendaye. Yakaja akasema sasa tutaficha wapi sura zetu, sijapenda. Kwa sababu kwamba Zari for Nankulu, kwamba Zari for Nankulus wa apartment Uganda. Kwamba Zari for Nankulus wa parliament, okay, wa parliament Uganda. Yakaja akasema only Zari can do this. Kwa sababu kwamba ngoja nirudi kulala wenda naota. Yakaja akasema kwamba I love this Zari Boss Lady and official Zuchu. Anasema very good example for to other woman. Sema kwamba kwa sababu hawachukiani kwa sababu ya mwanaume. Keep it up ladies. Naona bwana. So yeah, hapa anasema Zari Boss Lady na Zuchu ni mifano kwa wanawake wengine kwa sababu wao wameamua kutochukiana kwa sababu ya wanaume, na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Wanaishi kwa upendo na peace, amani na kila kitu, na hawachukiani kwa sababu ya mwanaume. Kama ambavyo watu wengine unakuta mtu anamchukia mwanaume wake wakati ni ex, lakini mtu anamchukia mwanaume wake, so inakuwa ni kitu ambacho hakina maana. Unaona bwana, kinakuwa ni kitu ambacho hakina maana. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba good morning. Akaja akasema kwamba anasema kwamba wakuweza show, wacha pesa iitwe hela. Naona bwana, hapa anasema kwamba wewe unaweza hiyo show, anasema kwamba wacha pesa iitwe hela. Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini zaidi ya mitandao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.